Swali la kwanza linaulizwa, anasema sunna ni ipi? Kufuturu kwanza kisha ndio mnasali magharibi au ni kusali kwanza?
Sunna ni ipi? Kuswali kwanza ndo nafuturu au kufuturu kwanza ndo nasali? Watu katika hii pointi wako vipengele tofauti. Si tumewadiriki wazazi wetu walikuwa wanaenda msikitini na mashehe zetu na walimu zetu, wanafuturu ndizi, maziwa, tende, wanasali magharibi, wanarudi nyumbani ndo wanakula kwa utulivu. Na kuna watu wana sampuli nyingine, kuna watu wana sampuli nyingine, sampuli ya pili. Nakutana mtu hasali kwanza, anakaa anajipa pole, da, nilikuwa niko vibaya kweli, saumu ya leo kali. Anakula alwan min al-at'ima wal ashriba, ameandaa hapo rangi ya vyakula, si vyakula tu, rangi ya vyakula. Pana ndizi hapo, kuna tende, kuna chai, kuna juice, kuna maharage, mihogo, sijui sambusa, chapati, vitu tofauti. Yani mtu anakula mpaka pumzi zinaziwilika, ndo anasali. Hiyo sio sunna, sio sunna. Sunna watukufu wa Islam ni kuanza kwanza unagusa kitu kidogo, tena kitu cha ubaridi ubaridi, cha usukari sukari, unapata kidogo, unafika unasali magharibi, ndio unakula, ndio sunna hii. Baadhi ya watu wameikhalifu, hata sisi tulikuwa tumeikhalifu siku zilizoisha, lakini darsa zimetukosoa. Watukufu wa Kiislamu, hizi darsa hazimlengi mtu fulani, kila mtu anaingia kwazo na mzungumzaji. Sio mimi nakwambia hii sunna tulikuwa tumeikhalifu na sisi, lakini hivi tunajihimiza mpaka baadhi yao katika watu wangu wa karibu wanasema la, ngumu, maanake uko shazoea, anajipa pole, anakula, anasali baadaye magharibi. Lakini mazoea, yani maanake tabia huzaa mazoea, maanake inabidi tukosoleke, tufuate sunna. Mimi sijasema kama lazima iwe hivi, inaweza katokea ahyanan ukaikhalifu, sio vibaya, lakini muudhamuk, yani maanake wakati wako mwingi jitahidi usiikhalifu hii sunna. Wakati wako mwingi jitahidi uwafikiane na hii sunna, maanake uwe unafuturu kidogo ndio unaenda unasali, kisha ukimaliza kusali ndio unakula unavyotaka, ili ujiandae na tarawih. Na bado maneno yangu haya hayajaletwa na ushahidi, na tunaleta ushahidi. Ipo hadithi Anas bin Malik radhiallahu anhu, mtumishi wa Mtume, anamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yuftiru qabla an yusallia ala rutabatin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwaga anafuturu kabla jasali tende zile mbichi, tende mbichi zinakuwa ziko na sukari sukari na ubaridi ubaridi. Kwa hiyo sunna mtu, kitu cha kwanza utaanza kufungua mdomo, kifungua mdomo, kifungua kinywa, hiyo ni kitu cha sukari chenye ubaridi ubaridi. So kwa ni tende, hasa kikiwa na sukari ndogo kama tende mbichi, kikosa tende za kuiva, ndizi na vinginevyo na vinginevyo. Fa in lam takun rutabat fatamarat, alikuwa akikosa tende mbichi anafuturu kwa tende zile za kuiva. Fa in lam takun tamarat hasa hasawati mimma, akikosa tende anakunywa maji. Tunasikia vitu ambavyo ni vya baridi baridi, maji, maziwa, juice. Lakini unakutana mtu, yaani maana yake ukifuturu unajaza tumbo mpaka pumzi inakosekana. Ndio maana saumu zetu hazitusaidii kutupa afya ya mwili. Saumu ni tiba ya mwili, lakini saumu za watu wengine wala hazipunguzi si pressure wala hazipunguzi si diabetes, bali zinaongeza. Kwa sababu saa ya kufuturu anakula vingi, hii sio sahihi. Kwa hiyo sunna tu tunaanza kukula vitu vidogo, kisha tunasali.
Asha baadaye ndo tukala tukitaka. Na ipo hadithi ambayo ni mbaya, watu wamenukulu hapa, inawatetea mambo yao ya kula sana kabla ya kuswali. Al-Imam Al-Albani rahimahullah ameandika kwenye silsilatu al-hadith dhaifa, kwenye ya hadithi ya 631 inasema thalathatun laysa alaihim hisab fima ta'imu idha kana halalan, watu wa aina tatu hawahesabiliwi, Allah hawalaumu kwa vyakula watakavyovitumia maadamu ni vya halali. Wakitaka watumie watakavyotaka, wakitaka wapige tongi wanazozitaka. Watu wa aina tatu hawasabiliwi. Kwanza, aswaim, mtu mwenyewe ameswaumu anafuturu, ukitaka upige matongi, ukitaka ule kilinda kizima, hausabiliwi. Wal mutasahhir, na mwenye kula daku, mwenye kula daku, ukitaka ule ugali wako wa nyangi mkubwa na sombe zako, haina neno, utavembewa, utashindwa kulala. Tuyopunguza umri. Mtu mwenye anakula sana na shiba na lala, umri unapunguka. Wal murabit fi sabilillah, na mtu mwenye ameenda kwenye njia ya Allah kupigana vita, au uko kwenye rondo ya njia ya Allah tabaraka wa taala, umelala rondo kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala, kwenye jihadi, wewe ukitaka ule kilinda kizima, haina neno. Hii hadithi baadhi yao watu wameiona, baadhi ya watu ndio wakawa wanakula vibaya sana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa sasa kwenye daku na kwenye iftari. Hadithi maudhui imepachikwa, si sahihi hata kidogo. Sheikh Al-Albani ameifanyia taaliq akawa anasema walaalla min athari hadha alhadithi sayyi'a ma alayhi halu almuslimin alyawm, huenda katika athari mbaya za hii hadithi hali ya Waislamu ya leo. Yani hii hadithi imewaachia tabia mbaya Waislamu. Nashangaa kusikia Sheikh Al-Albani anasema hali ya Waislamu ya leo. Kumbe ndio ada ya Waislamu wengi wanafuturu. Kumbe Waislamu wengi adhana ikitoka magharibi kieneo wanaanza kula kwanza, wanajaza tumbo. Nilikuwa sijui kwa hiyo ni baadhi yetu. Anaendelea anasema Sheikh Al-Albani, fa innahum idha jalasu fi Ramadan liliftar la ya'rifu ahaduhum an yaquma 'an at-ta'am illa qubayl al-'isha likathrat
Kuanzia ungetoka ukachaji usiku.
mtu kwenye meza yake ya iftari kukula hasimami isipokuwa isha imebaki kidogo iingie, kutokamana na vingi anavyoogoteza kwenye meza yake, min anwa'i al-at'ima wal-ashriba wal-fawakih wal-halwa, kutokamana na vyakula hapo tofauti, vinywaji tofauti, matunda tofauti, halawa, baklawa, anazoazoa tu anachukua huko.
Out.
Tena mtu anakunywa chai na uji, chai na uji ni kimoja. Mtu anakunywa juisi na maziwa ni kimoja. Mtu anakula ugali na wali ni kimoja. Mtu anakula chapati, sambusa, mandazi, mtu anakula baklawa, halawa, tende, ndizi. Sheikh Al-Albani anaendelea anasema kaifa la wal hadithu yaqul, vipi watu wasifanye hivyo? Na hadithi inasema innahu min athalathati alladhina la hisaba alayhim fima ta'im, hamna hisabu, taka ujaze tumbo mpaka lipasuke, Allah ashakusamehe. Fajama'u bisababi dhalika baina al-israf al-manhi anhu fi al-kitab wa sunna wa baina ta'khir salati al-maghrib al-manhi anhu fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watu wenye kufanya hivi wanakuwa wamefanya makosa mawili. Kosa la kwanza, wanafanya israf, kuchupa mipaka ambako kumekatazwa kwenye kitabu na sunna, na unafanya kitu kingine kibaya, unachelewesha sala ya magharibi. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ummati bikhairin au ala alfitra ma lam yuakhiru almaghriba ila an tashtabika an-nujum, umati wangu utaendelea ukiwa kwenye kheri, umati wangu utaendelea ukiwa kwenye kheri au atakuwa kwenye utu, maadamu hawacheleweshi magharibi hadi nyota zinaanza kuonekana, nyota zinaanza kutandaa, yani usiku unaanza kuingia, yani wakati wa magharibi wa mwisho. Naam, inajuzu kusali sala magharibi wakati wake wa mwisho, lakini haipendezi. Anaendelea anasema Sheikh Al-Albani baada ya kusema maneno fulani fulani mpaka afikia kusema naam, jaa al-hadd ala ta'jil al-fitr aidan fi ahadith kathira minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr. Ipo hadithi inatuhamasisha tuharakishe iftari Sasa tukiwa na hadithi mbili hapa, moja inatuhamasisha tuharakishe sala magharibi, nyingine inatuhamasisha tuharakishe iftari. Haiwezekani, vitu vitagongana. Sheikh Albani anasema fayajibu al-amalu bil hadithaini bi suratin la yalzamu minha ta'til ahadihima min ajli al-akhar. Hizi hadithi zote mbili tunaweza tukazitumia bila ya kuacha hata moja. Wadhalika bilmubadara ila al-iftar ala luqaymat yaskun biha ju'uhu thumma au yusakkin biha ju'ahu thumma yaqumu ila as-sala. Manake mtu adhani kitoka unatumia tonge fulani fulani ndogo ndogo kama tende hivyo, ndizi, maziwa, ili njaa yako itulie, kisha ukwenda kusali. Thumma inshaa aada ila at-ta'am hatta yaqdi hajatahu min, kisha baada ya hapo ukitaka unaweza kurudia kwenye chakula ukatimiza haja yako, ukakidhi haja yako, kala chakula kwa utulivu wako. Waqad jaa shay'un min hadha fi sunnati al-amaliyya faqala Anas, na imekuja hadithi ya Anas inatuhadisia jinsi Mtume alikuwa anafanya. Akaleta ile hadithi ambayo tumetanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaanza anakula kwanza tende, kisha anafika na sali, kisha baadaye unaweza kurudi ukafanya unavyotaka. Na Sheikh Al-Fauzani Allah mhifadhi, kwenye Al-Mulakhas al-Fiqhi hii point akaizungumzia kiasi fulani, jambo la kuonyesha kwamba kumbe watu wengi Waarabu kwa wasiokuwa Waarabu ndio hali yao hii. Anasema Sheikh Al-Albani kwenye Mulakhas al-Fiqhi kwenye karatasi ya 218 eti baada ya kuzungumzia kwamba inapendeza watu kuharakisha futari, inapendeza watu kuharakisha futari, manake kama uko busy, acha kwanza ubizi wako, toa kwanza, kula kwanza kifungua kinywa. Unaweza kuwa unasoma Qur'an, acha kwanza kusoma azana ikitoka au magharibi ikiingia. Unaweza kuwa unasali, acha kwanza. Unaweza kuwa uko kazini, acha kwanza, futuru kwanza, endelea na kazi yako. Anasema Sheikh Fauzani Allah mhifadhi, wa huna amrun yajibu tanbih alayhi wa huwa anna ba'd an-nas qad yajlisu ala ma'idati iftarihi wa yata'asha wa yatruku salata al-maghrib ma'a al-jama'a fi al-masjid. Kuna wakati unakutana mtu kuna jambo ambalo nastahili tuligusie, tuwashtue watu wabadilike. Ni pale utakutana mtu amekaa kwenye meza yake chakula, wayataasha pako iftar na isha na sahur. Ramadhani pako vyakula vitatu. Al-iftar ndio kile chakula cha mwanzo. Mzee Allah amrehemu kwa kaburi lake alikuwa anapenda kusema zamani tulikuwa tumfahamu kwamba eti unakutana na mtu eti Sheikh Sufa tukauliza kutusalisha, anasalisha sala ya magharibi ndio tunataka wewe kufuturu. Iftari ni ile ya mwanzo. Hivi leo tumemfahamu mzee kama ilikuwa ipo sahihi. Iftari ni ile ya mwanzo, ile ya mwanzo ndio iftari. Ama baada ya hapo ukienda nyumbani kula, ile sio iftari, ile ni asha, chakula cha usiku. Iftari ni kile kifungua mdomo. Sheikh Fauzan anasema kutana mtu kwenye meza yake ya iftari anafikia hatua ya kula chakula cha usiku, sio kufuturu tena, kula chakula cha usiku. Anafikia kuacha sala magharibi pamoja na jamaa msikitini. Fayartakibu bidhalika khata'an adhima, kwa fanya kosa kubwa, wa huwa at-ta'akhkhuru 'an al-jamaa fi al-masjid, kwa sababu kumechelewesha jamaa msikitini. Wa yufawitu ala nafsihi thawaban adhima, unapoteza faida kubwa kwenye nafsi yako. Wa yu'arriduha lil'uquba, umejikurubisha kwenye adhabu ya Allah. Walmashruu lis-sa'im an yuftira awwalan, kinachotakiwa kwa mwenye kusaumu aanze kufuturu mwanzo. Thumma yadhhabu lis-salah, futuru mwanzo kidogo, kisha naenda kusali. Thumma yataasha ba'da dhalik, kisha baada ya hapo unafika unakula chakula cha usiku. Kwa hiyo ndio sunna katika haya masala, wallahu alam.